Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ndugu Mirombe, mtendaji mkuu wa idara ya itikadi, uenezi na elimu, ndugu waandishi wa habari, ndugu wazee, viongozi wa Yanga, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa niaba ya klabu ya Yanga napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Paul Makonda, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa kutimiza ahadi yake ya kutupa zawadi ya ng'ombe watano kama alivyoahidi pale kwamba tukishinda goli lolote ambalo litafungwa dhidi ya mchezo wa Simba na Yanga, basi kila goli itajipatia ng'ombe mmoja. Kwa maana hiyo leo hii tumekabidhiwa ng'ombe watano ikiwa ni ishara kwamba yale magoli matano ambayo tuliyafunga dhidi ya mchezo wetu wa dabi na watani wetu. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wanachama cha amini idara ya Chama cha Mapinduzi, idara ya Makonda kwa zawadi hii. Tunaomba wazidi kutusupport zaidi kwa mechi zetu zinazokuja. Leo hii vijana wapo kule Algeria wanapambana na mabingwa wa Algeria, Belouizdad. Tutakuwa tuna mchezo mgumu. Kwa hiyo tunamuomba kupitia idara yake kama ikimpendeza zaidi ahadi hii iendelee. Lakini sisi leo hii tunashukuru sana kwa zawadi ya hawa ng'ombe watano, tumewapokea na tutajua cha kuwafanyia. Sina mengi ya kuongea, ni shukrani zetu za dhati. Baada ya kuwapokea ng'ombe hawa, basi viongozi wa Yanga wataamua tunawafanyia nini, then tutakuja tutakupeni feedback juu ya matumizi haya ya ng'ombe. Lakini hawa ni ng'ombe wa mashabiki na wanachama wa Yanga, tumepokea kwa niaba yao, watakuwepo hapa Jangwani na tutawapangia matumizi nini cha kuwafanyia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, tuwaruhusu muende kwenye swala. Asante sana.
Tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani yao ya Chama cha Mapinduzi. Na hii inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba Chama cha Mapinduzi wanafuata misingi sahihi, kwa sababu michezo ni burudani, lakini michezo ni udugu. Na katika michezo watu wanakutana kwenye mambo mane, wanafahamiana, wanajadili burudani yao, wanaalikana kwenye sherehe, wanazikana kwenye misiba. Lakini niseme neno moja tu, goli hizi tano zimekuwa mpatanishi wa watani wetu wa jadi. Bila kuwapiga tano usingejua wana mapungufu kiasi gani. Lakini leo tunasikia katiba yao unajua mbovu, wanajaribu kurekebisha katiba yao. Hii ni iwe ni jambo jema na jambo zuri, lakini niwakumbushe viongozi wa klabu, hasa vijana wetu, wakumbuke kwenye vilabu kuna wazee. Wazee wana historia nyingi za kuona, sio za kuhadisiwa. Sasa hali kadhalika na watani zetu wajaribu kuwafuata wazee wao. Simba wana wazee ambao wanafahamika, mmoja hapo kwa Hamisi Kilomoni, kacheza kajenga jengo ile mpaka waende wakapata baraka zake. Leo hizi kama wazee wa Yanga, bado uongozi wa Yanga unathamini wazee na wanafikia mahali wanakwenda hata kwa Jabiri Katundu ambaye alishakuwa katibu, alishakuwa mwenyekiti hapa. Hii ni moja nzuri katika michezo, ni mahusiano, watu wasibaguane. Ubaguzi siku zote hakuna mafanikio. Kwa hiyo niwashukuru tu waandishi wa habari, ujumbe huu wafikie Watanzania wote kwamba Chama cha Mapinduzi kimetimiza ahadi yake na wamefuata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ina sera ya michezo. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Kwa niaba ya wazee wa Yanga nasema nawashukuru sana, namshukuru katibu wa idara ya uenezi Makonda pamoja na mwakilishi alikuja hapa, lakini tusisahau Ilala ina rais wake na si mwingine ni meya. Basi mimi nisiseme sana, tumwachie mwenye ardhi yake, mwenye vilabu vyake. Yupo meya hapa azungumze, tupate hitimisho, tushushe wanyama. Asanteni sana.